Mmeona this lady mwenye anaitwa Shiru Stuart. Mmeona vile watu wame like, eh? Welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here, like this video, subscribe. Remember to turn on the notification bell so that any moment I post a video, YouTube will automatically notify you. To my new subscribers, welcome and feel at home. These are more positivity and good vibes. To my returning subscribers, thank you so much guys for always coming to support what I do. I don't take that for granted, and may God bless you so so much. And let's keep on sharing the videos. Let's keep on subscribing kama huja subscribe. And so guys, let's get straight to the video. So guys, the other day muliona Shiru Stuart. Kwa wenye hawajui huyu Shiru Stuart, Shiru Stuart alikuwa mmoja wa mabeshte wa Betty Bayo, the late Betty Bayo. Alikuwa rafiki yake wa dhati sana, na pia watoto wa Betty na watoto wa Shiru ni marafiki sana, cause hadi wa leo Shiru said that hao watoto hadi wana video, wao hufanya video call kila siku na watoto wake cause they are friends kabisa. And tukamwona the other day ametokea. So guys, let's continue. Yeah, so muliona the other day akajitokeza and akasema that atasue mtu yeyote ambaye atakuja kuongea mambo ya wale watoto. Akasema, "Yes you guys, mnafanya kitu poa kupush, yani kuangalia safety ya wale watoto, but muangalie in a good way, si kuanza kutrash watoto, si kuanza kubody shame watoto mkisema sijui Sky ni mkubwa, sio wa 13, vitu kama zile." So alisema that atasue mtu and amekuwa exposed for doing this, guys. Okay. Unajua Shiru wa Oakland ni mtu ambaye amekuwa like akiexpose vitu ambazo zinafichiliwa about Betty, vitu ambazo ni ukweli unajulikana, lakini watu wanajaribu kuficha. So mtu akitaka interview and anasikia huyo mtu ana nini, kama Mama Betty alikuwa mmoja wake kumfanyisha interview, sijui kuna nani na wanakuanga, kuna huyu mwenye alikuwa anajiita Betty Ace, kuna huyo Shiru wa Oakland na kuna mwingine, ni kadhaa, watu kadhaa kadhaa wenye wanakuwa side ya hii familia, like wanajaribu like kufichua hizo vitu ambazo watu wanajaribu kuzifichilia pale. So inasemekana, si ati inasemekana, hata mimi nimesikiza hizo manini and Shiru, imagine, amejoin hii group and inasema watu wameanza kusema that Shiru Stuart, wewe si rafiki mzuri, yani uliamua kubetray Betty hivyo, ulikuwa hii side lakini tena umeanza kujoin hii side ingine and mambo ni mingi. Sasa watu wanasifia Shiru wa GP because Shiru wa GP hakuna siku ashai kuja kusema anything about Betty. But remember, Shiru wa GP amekuwa akipata na matusi mingi sana, ikisemekana that ni mmoja wa wale ambao wanaficha ukweli. So Shiru wa GP yeye aliamua like kunyamaza, kuchoose peace, kuchoose silence kama dawa yake, na hivyo through that watu wamekuwa wakimtusi sana. So after Shiru Stuart ametoka hii group ya Shiru wa GP tena ameenda hii side, mwana msichana wa watu si amepata maneno we enyewe wa Kenya, enyewe wa Kenya, enyewe wa Kenya tu kama mmewatch hizo umeangalia comments vile zinasema we we we. But maybe guys, najua ni watu wengi hawaelewi Kikuyu, but maybe hiyo maybe hata alikuwa anaenda huko kwa live view ya Shiru wa Oakland, maybe ni kitu alikuwa anaenda ku make clear, ku clear hizo maneno watu wanashinda kusema, maybe hata kuwa na support kitu wanasema ama nini. Yeah, so lakini watu hawatakangi like adui kupatana na mtu, yaani mtu kupatana na adui yake hawasikizanangi, so watu wanakuanga wanaona huyu ameinua mkono amesurrender, that's why ameamua kwenda on the other side. But hiyo siku Shiru Stuart mi hapo naweza mclapia, she did a very good job cause watu walikuwa wanashinda kusema kwa mtu mtoto akipost video, oh Sky, mnasema ako 13 na matiti zimeja. Nashindwa guys, matiti ya mtoto inategemea na hormones. Yeah. Kuna watoto wadogo sana lakini zao ni kubwa hata kuliko ya mtu ya 25 years ama 30 years. Hmm? Watu tu mature by the way, watu let's mature, tuachane na hao watoto. As long as we are pushing for you what justice, we are pushing for watoto warudi kwa baba yao. Let's just Have humanity kidogo, tuache kubody shame watoto. Guys, you never know hizo maneno unaongea vile zinaweza kufanya kwa zinafanyia wale watoto, zinadhuru wale watoto kiakili. Sasa hiyo wanapaswa kuwa wametulia wakiheal, but hapa watu tena wanaanza kusema, "Oh, msichana ni kama sijui analala." What is that? What is that kwa mtoto innocent, mtoto ambaye hata hajafika 18? Guys, I mean, let's grow up, let's mature up bana. Hata siku moja utakuwa na mtoto, zikianza kugrow hivyo sasa utakuwa na hiyo mentality ya kwani huyu tena analala, kwani huyu tena anashikwa? No. No, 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 no. Tuache hizi mentality za kitambo, watu walikuwa wanasema that huyu matiti yake ni kubwa juu alikuwa anashipenda anashikashikangwa. Ah, siku hizi hizi machakula tunakula ndo zinafanya mwili zetu zinajipulizia vile zinajipulizia. Alafu wewe ukiona mtoto wa mtu sijui amegrow mwili imekuwa kubwa, unaanza kuongea vibaya. That is bad, guys. That is bad. Tuachane na hao watoto and let's wait for kama mwili itafukuliwa hiyo tushughulikie hiyo. Yeah, of which I'm not supporting that. Because mimi, you know what I care right now, what I care about ni wale watoto. Their mental health, guys. Ay, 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 ay. Wewe una imagine like ulipumzisha mamako ama babako ama hata your close family member, let's say hata auntie ama uncle ama kuzo, and then unasikia tena wanakuja kumfukua ati wanataka tena kufanya postmortem cause watu wana doubt vile alipass, hiyo kifo yake haikuwa genuine, haikuwa ile kitu ilisemekana. Hiyo kitu inakufanyaje akili? Unaanza kujiuliza maswali, unaanza kujiuliza maswali. Kama wale watoto wanaweza anza kujiuliza, so hizi vitu zinasema ni ukweli, so hata mamangu angekuwa uhai basi. Na hiyo ni kitu ya yani itafanya watoto wasiheal. Guys, tuwache, but kama postmortem imepitishwa, kwa niliona imepeana like 7 days, madisi yao wamepatiwa 7 days wachunguze na watu pia wachange hiyo postmortem ifanywe. Acha tungoje tuone vile kutaenda, guys, kile kitakuja ndo tutachukua. But remember, it's hard kwa hii Kenya kupata justice, guys. Mnyonge hana haki. Anyways, mimi sijasema ati mnyonge hana haki, Betty hana haki. But right now, as you can see, mnaona mamake hayuko karibu, mamake hayuko Kenya. So anything can happen. Like, yeah, anything can happen akiwa huko. Si muliona like hiyo siku, hiyo time hakukuja kuhudhuria burial ya mtoto wake, what happened? Documents zote Tasha akachukua na akaweka na akakwama nazo. Hata kwa ile meeting mamake Mama Betty alikuwa anasema hakuja irudi. Kwa hiyo meeting ndo alipatiliwa hizo vitu na akasikizana vizuri, after burial utazirudisha hizi ID, death permit and all that. But jamaa amekwama. Hatujui reason yake ya kukatalia zile vitu ni nini. We are hatujui. Hatuwezi sema amekatalia za nini. That's why watu wamekuja na hii nini ya kusema that this guy is after money and after Betty's properties. Cause ni kwa nini anakwama na hizi vitu zote, you know? Nimeona watu wakisema that time will tell. Mtamjua, mtajua amjui. Jamaa mwenyewe hata watu walikuwa wanadhani like kila time Mama Betty alikuja and akamcall out and akamuexpose vibaya sana, yani akamuexpose. Kila mtu alikuwa anadhani Tash ataongea. Shock on us. The guy hata neno moja, hakunena neno moja. Alijua wewe nyie endeni kupiga mdomo, endeleeni kupiga mdomo, but mimi hata sina time yenu. Yani mpaka watu siku hizi wamemgeuza wanamuita smart guy. Because for sure he is smart guy. Anajua kuondokea ngori, anajua like kuondokea ma hatari, danger. Because unajua guys, mi na try kuimagine if Tash angekuwa ule mtu wa majibizano, ukitusiwa unatusiana. Yani social media sasa ingekuwa chafu sana. Madrama kila siku, madrama, zile madrama za ukweli. Right now hata kama familia ya Betty imekasirika, wanashindwa sasa watamuhandle aje. Oza ashikiki, aeleweki, Amenyamaza. Unajua mtu anaongea, unajuanga kwenye amesimamia, unajuanga mahasira zake zimefika wapi. But anyways, it is what it is, guys. That is it for this video. Make sure you subscribe, like, share and comment. And yeah, share the video. To my new subs, nawapenda sana. To my returning subscribers, thank you so much. May God bless you. Let's tupatane kwa the next video. I love you so so much. Bye bye.